E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu. Tuko hapa na Zuchu akiwa bwana hapa ana perform kwenye tuzo za TMA Tanzania Music Award, au sio? Na hapa bwana akizunguka zunguka huko na kule, akimwambia Mwijaku kwamba alikuwa by the way akiimba ule wimbo wake wa ana nini kwamba ogopi kitu ya naringa tu, by the way naringa, au sio? Akawa anamwambia Mwijaku kwamba Mwijaku utayasema mazuri yangu siku nikifa wewe. Mwijaku akawa anapiga kelele kwelikweli. Sasa hapo watu wanasema kwamba Zuchu bwana alikwenda kubadilisha nguo ili kuja kuperform. By the way alivaa nguo kama mbili, au sio? Yeah. Piga ya kwanza ambayo aliingia nayo katika muonekano fulani wa blue, lakini ya pili ndo hii ambayo piga njano njano fulani ya kuperformia na vitu kama hivyo.
Roho mbaya ubinafsi, hajaumbiwa nyungu nyungu, wala mtu mwenye maarifa. Sisi wote binadamu. Kweli mabaya sikosi, Mwijaku mazuri yangu utayasema nikifa. Na wanani roho mbaya ubinafsi, hajaumbiwa nyungu nyungu, wala mtu mwenye maarifa. Sisi wote binadamu. Kweli mabaya sikosi, Mwijaku mazuri yangu utayasema nikifa. Na wanani roho mbaya ubinafsi, hajaumbiwa nyungu nyungu, wala mtu mwenye maarifa. Sisi wote binadamu. Kweli mabaya sikosi, Mwijaku mazuri yangu utayasema nikifa. Na wanani
Unaona bwana, so hapa akasema kwamba mmesema kaenda kubadilisha. Anasema vipi hilo, kanoga au hajanoga? Huyu akaja akasema kwamba kofia kama askari magereza, kwa sababu kwamba kapendeza bwana, acha wivu. Kwa sababu kwamba and you can't afford it. Kwa sababu kwamba hii nayo imenichekesha jamani. Akasema kwamba akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba nenda katafute msanii wako pendwa, achana na Zuchu. Anasema kwamba ambaye tayari kashachukua best artist in Tanzania. Huyu akaja akasema kwamba jamani magereza sasa sio polisi, kwamba jamani magereza sasa sio polisi wala JWTZ. Huyu akaja akacheka tu kwa sababu kwamba kapendeza, but kichwani kuna kitu hakijakaa sawa. Kwa sababu kwamba wewe huoni hiyo ni complete outfit hapo. Huyu akaja akacheka kwa sababu kwamba ila hizo nywele. Akasema pia kwamba anayemvalishaga huyu msanii wetu da, anasema she is very beautiful and needs a really stylist. Akasema kwamba halafu tukiongea ukweli kuhusu hilo swala tunaambiwa eti tuache wivu. So watu hapo wanamshambulia kwamba anayemvalishaga Zuchu kiukweli hampatii vile vilivyo, hamweki katika mahara pake. Huyu akasema pia kwamba nikajua Brenda Fassie. Huyu akaja akasema kwamba sijapenda umeniwahi. Huyu akasema kwamba dongo la Mwijaku hilo yeye anachekelea tu. Huyu akasema kwamba si ni mwehu Mwijaku. Kwa sababu kwamba sasa Zuchu anamchamba yeye anafikiri ni maokoto. Huyu akasema pia kwamba uchovu. Kwa sababu kwamba nini hichi jamani, kwa emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba nimeshindwa kuelewa hata mimi ni nini hichi. Watu wanamuona kama Zuchu katika swala zima la kuvaa kiukweli anazingua sana. So watu wanasema eti nini hichi? Tanzania ni mdudu. Binadamu mwenzako kabisa unasema hichi. Au akaja akasema pia kwamba sasa anamtupia dongo baba wa taifa. Anasema mume wake na Mange Kimambi. Au akaja akasema kwamba nilidhani ni hiyo Yvonne Chaka Chaka. Kumbe ni Suju. Eti Suju. Suju ndo Zuchu. Akasema pia kwamba ila Mwijaku. Huyu akaja akasema Mwijaku bwana. Akasema kwamba saa hiyo kofia kama ndaro, akacheka. Watu wanamshangaa Mwijaku kwamba yeye yuko good tu.
Licha ya Zuchu kupitisha kichambo kwake, lakini Mwijaku yeye hajali kabisa hilo. Anaona fresh tu. Kwani shingapi bwana? Yeye anafurahi tu, anacheka tu, anaenjoy tu. Life is too good kwake. Hana wasiwasi baba wa watu. Hana wasiwasi baba wa watu. Yeye yuko good tu na maisha yake. Haya bwana. Huyu hapa akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba bila Mwijaku, kwa sababu kwamba nasikia aibu mimi Zuchu, akaweka emoji za kulia. Kwa sababu kwamba kuna huyo mtu mzima hovyo hapo na vidole vyake juu kaweka. Wanamsema Mwijaku. Kwa sababu kwamba designer wa Zuchu mbinguni haingii hata kwa kusukumana. Da, haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba kamchamba Mwijaku, lakini Mwijaku hana habari naye. Huyu akaja akasema pia kwamba Brenda Fassie wa Bongo. Huyu akasema pia kwamba anasema kwamba watu wenye wivu, anasema kwamba hata hamuoni aibu jinsi ambavyo kila siku mnamsema, lakini siku zote anazidi kuwa superior kwa wasanii wenu wote ambao mnawaaminia. Anasema kwamba inabidi mumpende tu. Zuchu is your queen. Zuchu ni malkia wenu. Siku zote nawakumbusheni kwamba acheni kuwa na wivu ili msije mkafa mapema, kwa sababu Zuchu ni mtoto wa Mungu. Anasema kwamba hata Wasenegal wanamjua Zuchu ni nani na wanajua kwamba Zuchu ni best artist. Anasema inabidi mumkubali ili kulinda afya zenu. Anasema kwamba kuweni na furaha na mafanikio yake na muache negativity kwake. So huyu hapa by the way ameandika sijui ndo Kisenegal. Nimetranslate hapa ndo imesomeka hivyo. Huyu akaja akasema kwamba my dear, which one is the best artist? Anasema kwamba can be there at your home. Huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba ask your grandpa, alafu akaweka emoji za kucheka hapo, ameanza kujibishana. Huyu akasema kwamba anayemvarishaga Zuchu sijui huwa anawaza nini yani. Sicheki na wowote na ulinda wangu moyo. Kwa sababu kwamba ila Zuchu anaimba vizuri, kwa sababu kwamba kamependeza sana, kwa sababu kwamba ila Zuchu ugomvi tu. Sasa kwamba kama Brenda Fassie hiyo kofia. Akaweka emoji za kucheka. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.